Mmoja anamtetea mtu wake, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kama mna mipango yenu tofauti, basi mnaweza mkakaa pembeni mkatuachia Simba yetu tukaendelea kuisupport ili ipate matokeo. Lakini kama mnakubali mnatoka mnaendelea kuzua taharuki, hiyo mimi sitoridhika nayo na nitaendelea kusema na sitomwacha mtu salama. Tunahitaji matokeo uwanjani yapatikane kwa jasho na damu. Na pia niongee tu na matawi ya Simba Sports Club hapa Tanzania na yalikuwepo nje ya Tanzania na yalikuwepo nje ya mikoa ya Dar es Salaam, tupambane kuhakikisha tunaisaidia timu yetu kupata matokeo. Timu ilivyocheza dhidi ya Azam na ilivyocheza leo dhidi ya TRA, yani unaiona kabisa timu yani inacheza kawaida, yani kama tayari timu ina matokeo, wakati sio kawaida ya Simba katika michezo ambayo imepita.
Wachezaji wameridhika.
Yani unaona kama wachezaji wameridhika, lakini naamini sio amri yao. Nadhani sisi kama sisi tunatakiwa tukumbuke kutimiza majukumu yetu, sio kwenda tu uwanjani. Mashabiki wamejitolea, wamejaza uwanja kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, lakini mwisho wa siku dakika bado 5 unaona mashabiki wanaanza kutoka, kwa sababu wanaamini kwamba hizi dakika zilizokuwepo hatuwezi kupata goli. Na kweli wameanza kutoka na mwisho ikawa hivyo hivyo, ngoma imeisha nyau nyau. Kwa naamini mashabiki na wanachama tupambane kuisaidia timu yetu kwenye michezo inayofuata.
Wanasema Chobwedo Day imelipa.
Vita ni kubwa. Chobwedo Day imelipa kwa sababu wamefanikiwa kupata sare, lakini nadhani Chobwedo Day ingelipwa zaidi wangepata matokeo ya alama 3 kwa sababu hawajawahi kutufunga. Kwa ndio mara ya kwanza wanapata sare binafsi kutoka wakiwa Tabora na sasa hivi kuitwa TRA, kubadilishwa jina na kununuliwa, hawajawahi kutufunga zaidi ya leo wanafanikiwa kwa mara ya kwanza kupata sare. Wana haki ya Chobwedo Day kuonesha kwamba imelipa, lakini kwetu sisi tunaamini kwamba binafsi bado kuteleza sio kuanguka. Tuendelee kujipanga kama wana Simba, tuisupport timu yetu. Naamini mbio za ubingwa bado ni mbichi na ubingwa bado upo, kwa sababu hao watani zetu bado wana mechi dhidi ya Simba, bado wana mechi dhidi ya Azam, kwa sababu ukiangalia tofauti manake tukimaliza kipolo ni alama 5 kama tutakuwa tumeshinda michezo yetu iliyofuata dhidi ya Fountain Gate, lakini tuna mchezo wa FA dhidi ya Dodoma tarehe 12. Kwa hiyo naamini hiyo michezo yote pale tunayocheza Arusha ni migumu. Tukipambana sawa sawa, mimi naamini bado nafasi hizo alama 5 zinawezekana tukazimaliza sisi wenyewe vilabu viwili. Kwa hiyo naamini binafsi wana Simba tuendelee kupambana sasa kwenye michezo mingine, tusipoteze tena alama. Kama tutaendelea kupoteza alama, basi tunaendelea kuwafagilia njia wa jamaa kwenda kuchukua ubingwa mara 5, na mimi itaniuma sana kwa msimu huu kama mtani wangu ataenda kuchukua ubingwa akiwa zofu ya timu ana. Sasa kama timu ana afu aende kuchukua ubingwa, timu yangu inaonekana iko bora, alafu yeye aende kuchukua ubingwa. Kwa mwaka huu mimi nadhani katika mwaka ambaye nitaumia Simba kukosa ubingwa msimu huu, kama atakosa ubingwa mimi nitaumia sana. Kwa hiyo naamini binafsi wana Simba tupambane kuisaidia timu yetu kupata matokeo.
Mpe mic endelea kidogo.
Mnandi Jonathan Sowah.
Maana sijapata.
Jonathan Sowah nimesikia taarifa yake kwamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini tumeona mwandishi wa habari mkubwa Nicky Jeyala ameposti, manake yule jamaa sijawahi kumkataa. Akiposti kitu manake kipo. Kwa hiyo naamini binafsi muda wote na wakati wote lile jambo ambaye ameposti Nicky Jeyala naamini litatimia. Nimeona waandishi wa habari wengi wameposti kwamba Jonathan Sowah inaonekana ameomba kuvunja mkataba na klabu ya Simba ili awe huru aangalie maisha mengine kuelekea msimu ujao. Na mimi binafsi kama naona imefikia huko sio mbaya, wampe go ahead ili aondoke, lakini binafsi ni pengo kubwa kwa Simba kwa sababu tuliamini tumemuuza Ndese Mukwala, tuko na Jonathan Sowah anaweza akatusaidia msimu huu na kuelekea kufika kwenye malengo yetu. Lakini mwisho wa siku tumebaki na local player, lakini ukiangalia Folena ndio huyo tu amebaki mbao ndefu, anaendelea na shida zao viongozi huko ndani. Kwa hiyo bora wamruhusu tu mapema tujue kwamba tuna steka tu mzawa, hakina tuna steka kimataifa. Iwe hivyo tu tujue moja, lakini naamini binafsi ni pengo kubwa. Sababu ingekuwa mapema hiyo, Mukwala pengine asingeuzwa, angebaki. Sasa ingeendelea kuisaidia klabu yetu kwa sababu hakuwa mchezaji mbaya, lakini kauzwa, kaenda kuangalia maisha mbele tukitegemea tuna striker mwingine yupo kwenye position yake atatusaidia. Mwisho wa siku ndio huyo tunashindwa kumpata na kumtumia kwenye michezo yetu kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo bora aruhusiwe mapema ili maisha mengine yaendelee.
Golikipa wa Simba Kasali alionekana kuumiwa baada ya mchezo. Matokeo yalimuumiza.
Matokeo yamemuumiza, sio matarajio yake, kwa sababu binafsi michezo miwili kutoa sare mfululizo. Ukigugo Simba ni msimu gani umetoa sare mbili mfululizo bila kupata matokeo ya ushindi? Unaweza ukafikiria kidogo, lakini binafsi ndio imetokea. Lazima tukubaliane. Hata wachezaji waliotoka pia umeona wamekaa pale, walikuwa hawaamini mechi imeisha kweli, tumemaliza kwa sare bila kufungana. Maana yake alama 4 tumezipoteza. Ukipigia hesabu sare tulizozitoa mpaka sasa tumepoteza alama 12 sare peke yake. Michezo 6, maana yake ni alama 12. Ukijumlisha na ule mchezo ambao tumefungwa ni alama 15 tumepoteza. Sio ndogo, ni alama nyingi sana ambayo tumepoteza. Timu kubwa kama Simba Sports ambayo inaenda kuwania ubingwa. Kwa hiyo lazima binafsi golikipa aumie, na wachezaji pia nimeona wameonesha ishara ya kuumia, lakini bado upambanaji umekuwa sio rafiki. Kwa watu waombe wachezaji waendelee kupambana kwenye michezo inayokuja. Simba inahitaji ubingwa. Simba haihitaji kitu kingine, ni ubingwa ndio tunaohitaji sisi ambaye tumeupoteza misimu minne iliyopita. Kwa hiyo hakikisha wanaendelea kujituma kwa jasho na damu kuhakikisha Simba inapata ubingwa.
TRA siku hiyo leo walikuwa bora.
Walikuwa bora. Hata mechi iliyopita pia walikuwa bora, lakini wamezidiwa tu baadhi ya mbinu ndio tukaweza kwenda kuwafunga yale magoli matatu. Lakini leo binafsi wameziba ile mianya, wameshindwa kuruhusu mianya yetu ambayo tuliweza kufunga yale magoli matatu, na leo binafsi mechi kuisha kwa suluhu ya bila kufungana, kwa sababu ukiangalia hata mashuti tuliopiga golini tumepiga mashuti mengi, tumepiga mashuti takriban 4 on target, lakini tumeshindwa kuweka kambani. Lakini wao umeona wamepiga shuti moja tu on target. Kwa hiyo unaona namna gani sisi tulifika langoni kwao, lakini ndio hivyo, umahiri wa golikipa wao na mabeki kuwa makini, binafsi ndio wamefanikiwa kupata hii suluhu ya leo. Kwa hiyo wana haki ya kujipongeza.
Yeah.
Leo mwamuzi alichezesha fair kabisa.
Mwamuzi leo alijitahidi pamoja tu baadhi ya matukio madogo madogo, lakini kwangu mimi katika michezo ya hapa karibuni waamuzi leo kidogo at least wamejitahidi kwenye kuchezesha. Kuna watu wanalalamika kwamba ile nafasi ambayo walipata lile goli wanasema kwamba lilikuwa clear goli, lakini kwangu mimi lilikuwa goli ambaye la offside clear kabisa, kwa sababu unaona mtu alizidi kabla faulu haijapigwa, yuko mbele kabisa na alijihusisha kwenye ule mpira. Sasa anakosaje kuonyesha kibendera? Kwa hiyo linesman alikuwa makini kuona lile tukio.
Nirudie lile la Mpanzu kama inawezekana.
Kwa hiyo mimi naamini waamuzi leo at least wamejitahidi kwa asilimia 75.
Waamuzi leo wamefanya bravo.
Wamejitahidi kwa asilimia 75. Mechi imeisha kwa sare, lakini leo sidhani kama kuna mwana Simba lawama zake zitaenda kwa mwamuzi. Lawama labda zitakwenda kwa sisi wenyewe kuto kukamilisha majukumu yetu, kuhakikisha timu yetu inapata matokeo. Ni hapo tu, lakini sidhani kama kuna mwana Simba leo anaweza kapeleka lawama kwa mwamuzi. Sidhani. Kama mimi nimesema kwa Steven Barker ni kocha mzuri, lakini leo amejilei tu kwenye sabu, huwezi kumtoa Libasse Gueye wakati unaona yuko kwenye game imekaa sawa sawa, kwa sababu mimi mtu wa kwanza kutoka leo alikuwa Selemani Mwalimu. Kwangu mimi Gomez kiukweli game leo imemkataa. Ndio alikuwa mapema sana kutoka kwenye ule mchezo, lakini nashangaa amekaa mpaka dakika za jioni ndipo anakuja kutolewa, lakini alitakiwa atoke mapema sana. Mapema sana Selemani Mwalimu, lakini unaona anatoka Libasse, Mwalimu bado anaendelea. Yeah.
Mwalimu Steven Barker mbinu zake leo zimeshindwa kufanya kazi.
Leo mbinu zake zimeshindwa kufanya kazi. Nadhani kuna mtu anamshauri tofauti pale kwenye benchi. Ya, huu mchezo wa pili, mchezo uliopita akafanya sabu moja na hajawahi kufanya sabu moja kwenye mchezo husika. Lakini nimeona mechi dhidi ya Azam kafanya sabu moja tu. Na leo tunaona mchezo wa pili anafanya sabu ambaye sio labda mimi mwenyewe amefikiria kuifanya. Na muona mwisho wa siku unaona anamuingiza beki baada ya kumuingiza kiungo mshambuliaji kwenda kuongeza nguvu. Angeingia hata Semfuko ili akaongeze nguvu kuliko kumuingiza Yahaya Mbegu. Mbegu ni beki. Unamuingiza ili akaongeze nguvu wakati aje kuzuia, wakati timu inataka matokeo. Kwa hiyo nadhani kuna mtu anamshauri vibaya pale kwenye benchi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua wasaidizi wake anao wawili, anayo kutoka kule kwenye taifa alikotoka South Africa kuwa anafundisha.
Unahisi ni nani atakuwa anamshauri?
Sawa, lakini pia yupo nyumbani Suleiman Matola, lakini sijui ni nani kwa sababu benchi la ufundi lina watu wengi. Lakini kuna mtu nadhani leo amempigisha shot kumshauri kufanya sabu ya kumtoa Libasse Gueye na kuingia Morris Abraham, lakini ile sabu ilitakiwa atoke mwalimu ndio aingie hata Morris Abraham, kwa sababu binafsi tulikuwa tunatakiwa tuongeze nguvu mbele, kwa sababu tayari striker tunayo, lakini alishindwa kufua dafu kwenye ule ulinzi ambaye waliuweka TRA.
Bado moja.
Kwa binafsi leo kocha alifeli kwenye sabu, pamoja tumepata sare, lakini binafsi kwenye sabu alifeli. Wote ni wachezaji wetu, tunategemea kwamba wanatakiwa kuitumikia klabu ya Simba, lakini watakuwa waingie kwa muda gani na wakati gani, kila mmoja lazima ajue hilo. Kwa hiyo leo binafsi Steven Barker mbinu zake leo zimegoma.
Kipolo kimechacha.
Feli. Leo tumefeli. Hatuna namna, lazima tukubali tumefeli. Na kila mwana Simba leo amenyong'onyea. Hakuna mwana Simba ambaye ana furaha kwa siku ya leo. Kutoa sare mbili mfululizo, alafu unaenda kuwania ubingwa.
Watani vicheko.
Kutoka alama moja. Sasa hivi zimeenda tatu, zinakuja tano, zinarudi pale pale. Yaani unaona mshale unahama, alafu mshale unarudi. Yaani kama saa ile ya kimwegumwegu, betri linazima, baadaye linajiwasha inasoma. Yaani unajua kwamba saa hizi betri ilishakufa, baadaye linajiwasha lenyewe inasoma. Kwa hiyo kweli imetuhuma sana. Naamini binafsi nyuma mwiko leo watafurahi sana baada ya kufurahi jana pale Dodoma, mashabiki wao wakati wanasafiri ile juzi, wakati wanasafiri kuelekea zao nini Mwanza, wamefurahi sana. Kwa hiyo naamini leo watafurahi mara tatu yake. Nimeona msemaji Ali Kamwe akiwa sehemu hivi kwenye skrini anafurahi sana matokeo ya leo ya Chobwedo.
Anasema Chobwedo,
Chobwedo anaimba Chobwedo. Binafsi Chobwedo binafsi alifanya kazi kubwa kwenye mchezo wa leo. Mimi binafsi nampa respect, na kuna watu wanamkataa Chobwedo kusema mchezaji wa kawaida. Mimi kwangu nasema ni mchezaji wa ndani ambaye anatambua majukumu yake. Umri ukiangalia, umri ni namba, umri umeenda, lakini binafsi mchezaji anafanya kazi uwanjani vizuri. Anajituma sana. Yaani umri peke yake sio tija. Tija ni kujituma, kwa sababu kuna vijana wengi wapo kwenye timu ya TRA lakini hawajitumi kama anavyojituma Chobwedo. Lakini Chobwedo leo alijituma sana na alikuwa hatari kwenye lango letu. Binafsi wachezaji wake wangekuwa makini, pengine saa hizi tunaongea mengine. Yeah.
Mnyama Simba.
Mnyama ameshindwa kuunguruma.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya tu.
Ha?
Yeah, ubaya ubaya tu.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya tu.
Ubingwa msimu huu.
Ubingwa bado upo. Yaani ubingwa sawa kusema kwamba nimeruhusu bado upo. Alama tano. Alama tano bado ni nafasi ya ubingwa.
Wanasema mnyama kila kukaribia ubingwa mambo yanakuwa dhofu hali.
Yaani ligi ni ngumu kwa sababu ukiangalia hata michezo iliyochezwa jana bado kuna michezo watu wametoa sare, lakini ni nyuma mwiko peke yake ndo kapata matokeo. Kwa sababu nyuma mwiko si unajua binafsi ni mtu ambaye yeye akikutana na vibonde anapiga. Sawa? Yeye akikutana na vibonde anapiga. Lakini umemwona Azamu katoa suluhu pia vile.
Mnyama
Simba katoa sare. Lakini juzi mechi zote mbili zilizochezwa juzi zile watu wametoa sare au kufuatilia. Ukiacha michezo ya jana. Singida ambaye kapata matokeo dakika za jioni. Sawa, maana naye alikuwa anaenda kutoa pacha nyingine. Katoka kufungwa angeenda kutoa pacha kwa sababu ashafukuza mpaka benchi la ufundi. Kwa hiyo unaona kabisa ligi ni ngumu mpaka watu wanafukuza mabenchi yao ya ufundi. Sio kwamba kitu rahisi rahisi. Lakini binafsi wenzetu saizi wanaendelea kupiga hiyo mibuyu yao, lakini naamini kwenye hizi alama tano bado zitarudi tena kama kawaida. Yaani mshale utahama tena kama kawaida. Tutarejea na tutakaa pale pale.
Ile tarehe yako uliosema Simba mtatangaza ubingwa bado iko pale pale au
Tarehe yangu bado iko pale pale, tarehe 20 bado iko pale pale. Bado iko pale pale, sijaifuta na siwezi kuifuta kwa sababu na mwezi wa 4.
Tarehe 20 mwezi unatangaza ubingwa.
Bado iko leo tarehe 9. Sasa Bado tuna siku 11, bado tuna muda wa kutosheleza. Kwa hiyo naamini binafsi hao jamaa wanakusanya alama zao kwenye ile miembe yao. Wakishamaliza hiyo mibuyu na miembe, bado kama kawaida wanaenda kustiki pale pale na sisi tunaendelea kusonga mbele. Kikubwa tu kwamba wana Simba tuhakikisha mechi zilizobaki hakuna kumwacha mtu. Tukiendelea kudondosha alama, maana binafsi tunaenda kuuaga ubingwa. Kwa hiyo ninachokiamini, twende tukashinde michezo yetu iliyokaa mbele yote. Yaani yoyote anakaa mbele yetu, sasa hizi ni ushindi tu. Hakuna kitu kingine.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.